Ilikuwaje kuwa mwanafunzi mpaka ukawa mwalimu pale ZOI? Ama kuna panya road fulani ambazo umepita mpaka mwisho wa siku ukafika hapo ulipo?
Primero, hola chicos, hola chicas. No quiero saber qué pasó ayer. I don't want to know what happened yesterday, pero quiero saber qué pasó hoy y ahora. But I want to know what happened today and now. Namaanisha kwamba sitaki kujua ambacho kimetokea jana kwa sababu jana ni jana na leo ni leo. Sawa. Lakini pia niseme kwamba mwanzoni nilifikiri kwamba ni rahisi, sawa, kuona walimu ama viongozi wa pale ZOI wanafundisha lugha fulani na fulani, kwa sababu kama mwalimu kustand mbele alafu ukawa unasomesha pengine kama hivyo lugha ya kigeni inakuwa kidogo ipo very difficult. Waspanyola tunasema muy difícil, sawa. Kwa hiyo la kwanza nilianza kama mwanafunzi, nilipitia lugha ya English, Kiingereza international language, lakini después after that nikafuata lugha ya Kijerumani.
Okay.
After that nikafuata lugha ya Kispanyola. Baada ya miaka kadhaa kuisoma, walimu sijui walivutiwa na nini, hilo la kwanza, kwa sababu ZOI kama ZOI we know kwamba ni kituo ambacho kikubwa, na kama tulivyosema mwanzo kinajulikana na serikali na sehemu tofauti tofauti za serikali, kwamba hata ikifikia hatua kwamba msimamizi kutoka serikalini akawa estamos juntos na sisi, kuwa pamoja na sisi hapa, basi jua kwamba hilo jambo sio la mchezo mchezo. Kwa hiyo sijui viongozi wa ZOI walivutiwa na nini kutoka kwangu, lakini kikubwa kwamba niliamua kutokana na kipaji changu, lakini pia kwamba na ebo ile nafasi, na iweze ile nafasi kuwa.